Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, na kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na hapa tunaangalia mambo mbalimbali na maswali mbalimbali ambayo ndugu zetu wanakuwa wanayauliza, kwa sababu ndio kazi yangu mimi kama mwalimu wa neno la Mungu katika zile huduma tano. Inaposema kuwa na alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu kwa lengo la kukamilisha mwili wa Kristo hata kazi ya huduma itendeke, kutokana na kitabu cha Waefeso 4:11. Sasa hapa kuna swali ambalo ndugu yetu ameuliza kuwa ni kwa nini Mungu hakumuua shetani? Kwa nini Mungu hakumuua shetani? Na mimi nimeona ni swali lenye mantiki sana kwa sababu ya kile ambacho nataka nikiongelee hapa kuhusiana na hilo, kuwa ni kwa nini Mungu hakumuua shetani. Watu wengi wanakuwa wana hili swali. Sasa hapa kuna sababu mbili ambazo nitazielezea, alafu utajua ni kwa nini, kwa sababu tunaweza tukawa tumechanganyikiwa kuwa kwa nini Mungu ametuletea balaa huku duniani, ili hali Mungu alikuwa anamjua shetani, ili hali shetani mwenyewe mpaka mbinguni alijaribu kupigana vita, lakini sasa Mungu akamtupia huku kwetu, akamsukumia huku kwetu. Kama yeye mwenyewe alikuwa hamtaki mbinguni, kwa nini amtupie huku? Sasa kuna mambo mawili hapa naomba nianze kuyaongea. Jambo la kwanza ni kwa sababu Mungu alimuacha shetani kwa sababu kuna kazi ambazo ni zinamhitaji shetani aweze kuzifanya. Naomba unisikilize vizuri. Jambo la kwanza ambalo lilimfanya Mungu amuache shetani na asimuue shetani, jambo la kwanza ni kuwa kuna kazi ambazo zinamhitaji shetani ili aweze kuzifanya. Kwa mfano, Mungu akitaka kumuadhibu mtu fulani, inabidi atumiwe shetani kwenda kufanya hiyo kazi, kwa sababu hakuna malaika anayeweza kuthubutu kwenda kuifanya hiyo kazi, au Mungu mwenyewe au Roho Mtakatifu hawezi akaifanya hiyo kazi. Kwa hiyo inabidi shetani aifanye. Mfano mmoja nitakupa ni kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 22 ukianzia mstari wa 8. Biblia inasema Mungu alikaa kikao mbinguni akauliza, je, ni nani ambaye nataka nimtume aende akamdanganye Ahabu ili Ahabu akwe vitani nipate kumwangamiza? Sasa kazi ya kudanganya, malaika hawezi akadanganya, malaika ni watakatifu wale. Haya, makerubi, maserafi, wazee 24 wenye uhai wanne, ikiwa ni pamoja na Yesu Kristo mwenyewe, wasingeweza kudanganya. Ndipo hapo Biblia inatuambia kuwa aliinuka pepo ambaye alikuwa anazengea zengea, akainuka kwenye kile kikao akasema, nitume mimi, mimi nitaenda nitamdanganya Ahabu. Mungu akamuuliza, ehe, utafanyaje fanyaje? Akatoa na mipango atakayoifanya. Mipango yake alisema kuwa ataenda, atakuwa nabii wa uongo vinywani mwa manabii wa Ahabu. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kawa hiyo ya kufanya nini? Ya kuweza kumdanganya Ahabu. Unaona hii kazi ambayo ilikuwa ni lazima shetani aifanye hiyo kazi ya kumdanganya Ahabu ili Mungu afanye lile alilolikusudia kuweza kulifanya. Lakini ukisoma Biblia mfano wakati wa Daudi, maana kuna maandiko hapa ambayo nataka niweze kuyaweka sawa, watu wengine wanaweza kawa wamechanganyikiwa. Habari ni moja, inaongelewa katika vitabu viwili tofauti ya Daudi, lakini huku kunasemekana ni Mungu, huku kunasemekana ni shetani. Mfano, ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21:1 inasema, tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu watu. Hiyo ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21 mstari wa kwanza. Ukienda habari hii tena unaipata kwenye kitabu cha Samueli wa Pili sura ya 24 mstari wa kwanza. Samueli wa Pili 24 mstari wa kwanza inasema, tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao akisema, nenda ukawahesabu Yuda na Israeli. Sasa kule kunasema ni Bwana, huku kunasema ni shetani. Kimsingi ni kuwa Mungu alikuwa ameamua kulifanya hili jambo, lakini Yeye kama yeye asingeweza kufanya hicho, kwenda kumshauri au kumshawishi Daudi. Kwa hiyo ikabidi sasa pepo au shetani ndio aende akafanye hiyo kazi. Ndugu zanguni, kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 4, kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 4 inasema kila kitu Bwana amekifanya, naam, na wabaya kwa ajili ya ubaya. Yaani kila kitu kimefanywa na Bwana na wabaya kwa ajili ya ubaya. Ina maana hata shetani pia amefanywa na Bwana kwa ajili ya siku ya ubaya, ndio siku kama hizi. Kwa hiyo kwa lengo hilo ama kwa kusudi hilo, cha kwanza kabisa ni kuwa Mungu alimwacha shetani aweze kuishi kwa sababu kuna mipango mingine ambayo Mungu yeye hawezi akaifanya. Kwa hiyo inabidi ni shetani afanye. Wasomaji wazuri wa Biblia wanaelewa wana wa Israeli walipokuwa wamemkosea Mungu nyakati zile za Nabii Yeremia, Mungu alichokifanya aliwapeleka Babeli, alafu Mungu mwenyewe anajisifia anasema mtumishi wangu Nebukadneza. Lakini Nebukadneza alikuwa ni mwabudu miungu yule, sio mtumishi hata wa Mungu, lakini alikuwa ni mtumishi wake kwa sababu alikuwa amemchagua Nebukadneza kama chombo au fimbo ya kuwaadhibu wana wa Israeli, ili baadaye wakiadhibiwa na wakijua ni nini hasa ambacho kilikuwa kinaendelea, ndio Mungu awarudishe wapi? Awarudishe sasa kwenye nchi yao ambayo ilikuwa ni nchi ya ahadi. Kwa hiyo hilo hapo ni jambo la kwanza katika mambo mawili ambayo nimesema nitayaongea. Lakini jambo la pili la kwa nini shetani hakuuawa au kwa nini Mungu hakumuua shetani, jambo la pili liko namna hii, ndugu zanguni. Naomba ili niliwahi kuliongea, naomba nilirudie tena. Naomba ujue na ukumbuke kuwa kama shetani asingeasi mbinguni, hakukuwa na nafasi ya binadamu kuweza kuumbwa. Naomba nirudie. Kama shetani asingeasi mbinguni, yani shetani angeendelea kuwa kwenye enzi ya mbinguni mpaka hivi tunavyoongea, binadamu tusingekuwepo. Okay, ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu alipowaumba hawa malaika na malaika mkuu huyu ambaye ni shetani, kipindi hicho akiwa anaitwa Lucifer. Lucifer manake ni mbeba mwanga, ndio maana ya neno Lucifer. Neno Lucifer halina shida kabisa. Lakini leo hii usimpe mwanao neno Lucifer kwa sababu sasa ni kwa sababu Lucifer mwenyewe alikuja akabadilika, baadaye huko akaja akawa ni shetani, majina yakaanza kubadilika, Ibilisi, akaanza kuitwa joka, joka yule wa zamani. Kwa hiyo huyu Lucifer sasa ambaye alikuwa kwenye ufalme wa nuru na amekaa pale kwenye ufalme wa nuru, kila kitu Mungu anampa maagizo yeye Lucifer, na Lucifer huyu anapeleka maagizo kwenda kwa hawa malaika wengine. Na kulikuwa maana, ukisoma sasa Talmudi zenyewe, kwa sababu hapa lazima tuweze kujua mambo haya hayajaandikwa kwa kirefu sana katika Biblia tunayoitumia ya vitabu 66. Lakini mambo haya ukitaka kuyaelewa vizuri, nenda katafute kitabu kinaitwa kitabu cha Melkizedek, ambacho kinaelezea kwa undani zaidi who is Melkizedek. Melkizedek alikuwa ni nani? Alitokea wapi? Aliishi wapi? Na walikutanaje na mzee Ibrahim? Lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo hiki chenyewe ni kama kimesummarize hii Biblia ambayo tunaitumia ina vitabu 66. Ni kama imesummarize, inasema kuwa Ibrahim basi akamtolea Melkizedek sadaka, alafu imeishia hapo. Na hili tutakuja kulikuta tena katika kitabu cha Waebrania. Kwa tukitaka kumjua Melkizedek vizuri, nenda kasome hapo. Lakini hii pia nishawahi kuiongea kwenye hii channel. Ukiingia hapo kwenye videos ukianza kuangalia utapata hiyo makala ya Melkizedek, kwa sababu hapa hapa niliwahi kuileta. Kwa hiyo sasa hiki kitabu ndivyo kinavyoelezea, kwa sababu kumbuke wakati wanapanga Biblia kuna baadhi ya vitabu waliviondoa. Ndio maana unakuta Biblia hii tunayoitumia ni Biblia ambayo imekuja kupangwa tena vizuri na Mwingereza miaka 1611 wakati wa mtawala anaitwa St James wakati huo. Na yeye St James alikuwa anataka kujiondoa kwenye utawala wa Warumi, kwa sababu kwenye utawala wa Warumi kanisa pamoja na serikali vilikuwa ni kitu kimoja, au dini na serikali kilikuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo St James mambo haya hakuyapenda, akataka kutenganisha kati ya serikali na dini. Serikali ijitegemee, dini ijitegemee, tena serikali ndo iwe na sauti kuliko dini, mambo ambayo yanaendelea mpaka leo hii. Ndio maana mtu akuta anasema viongozi wa dini mbona hawaongei? Ni mambo ambayo haya yote aliyafanya St James. Ndio maana ukienda kwenye Biblia ya Wakatoliki, kwa sababu Wakatoliki imani yao ni kutokea Rumi, utakuta Biblia yao ina vitabu 78. Kwa ni historia tu ya Biblia, Mwingine ukiongea hivi anaanza kupinga, anaanza kusema hamna, wewe unatudanganya, sijui nini na nini, lakini ni kwa sababu tu ya kutokuijua historia. Kwa mimi sikulaumu wala sikuhukumu kwa sababu historia ufanye nini hauijui, lakini laiti kama ungekuwa unaijua historia hata usingekuwa unaongea hivi. Kwa hiyo sasa kwenye hiki kitabu mojawapo cha Melkizedeki kilichoondolewa, ambacho hawakukiweka kwenye mpangilio wa Biblia, kimeelezea kwa undani zaidi mambo haya kuwa kulikuwa na giza, alafu kulikuwa na ufalme wa Mungu. Sasa shetani yeye huyu Lucifer kipindi hicho, wakati amepewa pale awe yeye pale kwenye ile nuru, shetani au Lucifer alipoona lile shimo, kulikuwa na shimo lina giza hivi, alipoona lile shimo akataka kujua. Na katika kutaka kujua Mungu alimkatalia. Akasema tena, alimwenda endea kabisa akasema, Baba, naomba nijulishe siri za hili shimo. Kwa sababu sasa Mungu kuna mambo mengine anayaweka ni ya kwake mwenyewe. Kiumbe aliyeumbwa na Mungu hakutakiwa kujua mambo mengi sana. Kwa hiyo huyu alipotaka kujua, Mungu akamwambia hapana, wewe kaa kwenye ufalme wa nuru. Matokeo yake shetani akaazimia moyoni mwake kwanza kufuatilia yeye mwenyewe mpaka alipokuja kujua kuna nini, kuna lile shimo ni kama ni giza, lakini giza hili linaelekea. Basi baadaye shetani sasa huyu akaenda akawashawishi wale malaika na kuwaambia, nimeona kuna giza na hapa kuna nuru. Sasa mimi ndo akabuni sayansi ya mema na mabaya, na akiwaambia malaika wale kuwa mimi hapa sasa tukianza hatutakuwa tunaongozwa tuna huyu mzee siku zote. Sisi mimi hapa mkinifanya niwe mtawala hapa, manake mimi nitampa mtu uhuru wa kuchagua. Akitaka aende kwenye ufalme ule wa giza, akitaka akae kwenye ufalme wa nuru, mimi nita nini. Na kipindi hicho kumbuka, giza halikuwa ni baya. Ndio maana kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza unasema hivi, hapo mwanzo nchi ilikuwa ni ukiwa, nalo giza lilikuwa limeifunika dunia. Giza hata sio baya, wala hata halikuwa baya. Maanake ili giza tunaloliongelea ni absence of light, ni giza ambalo linatokana na kukosekana kwa mwanga, ndio maana yake. Lakini leo ukiongelea giza inaonekana ni baya kwa sababu kuna mambo ya nguvu za giza sijui na nini na nini, lakini siongee hiyo, naomba uweze kunielewa. Sasa shetani huyu au Lucifer alipoamua kuondoka kule mbinguni, alipoamua kuasi na kuamua kuondoka kule mbinguni, Mungu alisikitika sana sana sana, kwa sababu Lucifer alikuwa ni mwanae. Na kama ni mwanae, ni leo hii, hebu jaribu kufikiria. Una mtoto umezaa, mtoto huyu tabia zake ni za ajabu. Tabia zake labda atuombee hilo, lakini Mungu awasaidie wote wazazi wenye watoto au wenye tabia za ujambazi au wizi. Unafikiria yule mtoto kwa sababu ni mwizi atakuwa sio mtoto kwa baba yake? Na nakuambia huyu mtoto hata ikipatikana amechomwa moto kwa sababu ya wizi, wakati nyinyi mtaani mnafurahia kuwa mtoto huyu afadhali amekufa kwa sababu alikuwa jambazi, I'm telling you, na nataka uwe na uhakika kuwa baba yake au mama yake hatalia, kwa sababu at the end of the day yule ni mtoto wao. Lakini nyinyi kwa sababu ni raia ambao mnaona kuwa huyu sasa amechomwa moto au amekufa, kwa hiyo huku mtaani tutakaa vizuri, lakini ukumbuke yule bado ni mtoto. The same hata kwa shetani pia, naye bado alibaki kuwa ni mtoto, kwa sababu ni mtu ambaye ameasi. Yaani ukiangalia vizuri kwenye hiyo Biblia inasema, amini kwenye hicho kitabu hicho cha Melkizedek, hicho kitabu kinaelezea vizuri sana kuwa yani ilifika mahali Mungu alilia sana kuwa watoto wangu, mbona mnaondoka, mnataka kuniacha, na mkiniacha hapa mnaniachia upweke. Nimezoea sifa mkiniimbia, nimezoea mkinitukuza, nimezoea mkinipa heshima yangu. Sasa leo mnapoondoka mahali penu nani atakaa? Lakini Ibilisi hilo hakutaka kulijua. Na Mungu alimwambia kabisa Ibilisi, alimwambia kabisa Lucifer kuwa ukiondoka hapa, ukienda huko utaanza kuitwa majina mabaya, utaanza kuitwa shetani, utaitwa Ibilisi, utaitwa muovu. Sasa ukiondoka hapa mimi nitabaki na nani ili hali nyinyi ni watoto wangu? Lakini wao azima yao ikawa ni ile ile ya kutaka kuondoka. Na kweli hicho kitabu kinaelezea, kinasema Mungu, kwa sababu ni mambo ambayo sasa Yaliandikwa pale na mtu anaitwa Henoko. Henoko kwa sababu alifunuliwa mambo mengi sana. Kwa hiyo kitabu kinaelezea vizuri kuwa basi Mungu akaondoka kwenye kile kiti chake cha enzi, akasema anayeweza kukikalia kile kiti aende akakikalie. Lakini huyu shetani alikutana na jeshi la malaika watiifu kwa Mungu, akashushwa, akaporomoshwa. Na kushushwa, akashushwa sasa mahali ambako ndoko alikuwa analilia kwenye giza. Akasema mimi nataka ufalme wa nini? Ufalme wa giza. Sasa akaendelea huku huku piga raundi, anaenda huku anaenda huku. Baadaye akamuona Mungu ameshaanza sasa kuja. Kumbe kwenye hilo giza, hilo shimo lilokuwa linaelekea, ndio hii nchi sasa ambayo sisi tunayo, ambayo Mungu alikuwa ameiweka tu kabla mwanadamu hajaumbwa. Kwa ndio hii sasa, kwa ndio baadaye Mungu jambo la kwanza akaweka nuru. Ndio maana pale unaambiwa siku ya kwanza Mungu aliumba nuru, na ile nuru akaita mchana. Alafu akatenganisha kati ya nuru na giza, nuru ikaitwa mchana na giza likaitwa usiku. Kwa hiyo hapo sasa ndio huyu sasa Lucifer yuko bado anaangalia, na akaona Mungu ameanza kutengeneza, kama ameanza kuumba vile vitu vyote kama pale kwenye kitabu cha Mwanzo. Lucifer alijua kabisa Mungu hana mtoto mwingine kama mimi. Kwa lazima tu mimi atanipa hii. Kwa wakawa wanajivinjari sasa na marafiki zake, kusema bwana mzee, pamoja na kuwa tumelizingua kule, lakini tunaona anatengeneza. Lucifer aliona wivu sana baada ya kuona mwanadamu ameumbwa. Ndio maana alisema nitafanya kila namna nikamchomoe kwenye ile bustani, kwa sababu mimi haikukusudiwa hivyo. Ndio maana unaona shetani alifanya aliyoyafanya. Kwa hiyo sasa, kwa mantiki hii au hii pointi ya pili ni kuwa Mungu asingeweza kumuua shetani kwa sababu shetani, kumbuka kama wewe unavyokuwa na mtoto ambaye ni mtukutu, shetani at the end of the day bado alikuwa ni mwana wa Mungu. Lakini imefika mahali sasa amekuwa sasa ni tofauti, amekuwa ni muasi kabisa mpaka anataka kumpindua Mungu. Mungu akasema sasa usinitanie, hata kama ni mwanangu, lakini wewe nenda, alafu ipo siku nitakuja nikuonyeshe kuwa mimi ni nani. Ndio maana sasa ikabidi Yesu Kristo aje afe msalabani. Hapa nitakuwa nimejibu na swali lile la watu wanasemaga kama Mungu kweli anatupenda, kwa nini asimuue shetani, badala ya kumuua shetani anamuua mwanae? No, kwa sababu zile ni sheria alizokuwa ameziweka mwenyewe kuwa lazima aje katika mwili kwenye ulimwengu huu huyu mwana wa Mungu kuja kupambana na Ibilisi. Naamini umenielewa vizuri, na watu wote wanaokuuliza kuwa ni kwa nini Mungu hakumuua shetani akatuletea sisi kimbembe huku duniani, basi majibu mepesi kabisa ni hayo kuwa jambo la kwanza Mungu alimuacha kwanza ili shetani atumike kwenye zile misheni ambazo Mungu hawezi akazifanya. Lakini jambo la pili, tukumbuke Lucifer alikuwa ni mtoto wa Mungu, na siku anaasi mbinguni, mbinguni Mungu alikuwa na huzuni sana. Alihuzunika sana kwa sababu Mungu aliumba viumbe hawa awe na ushirika nao, lakini matokeo yake viumbe hawa walipoanza kuasi, ikabidi sasa amuumbe mwanadamu ili mwanadamu awe na ushirika na Mungu. Ndio maana unaona sasa wanadamu wanapokuwa wameenda nje ya mpango wa Mungu, Mungu huwa anaumia sana, kwa sababu ametuumba ili tuweze kuwa na ushirika naye. Ndio kusudio hasa la Mungu kuweza kutuumba. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na tunaendelea na maswali mbalimbali ambayo ndugu zetu wanakuwa wanayauliza. Asanteni sana, ninawashukuru sana.